Promover TV, a home of testimonies.
Amina. Basi kwa wakati huu nilitamani tuweze kufahamu, kuna mwingine ametazama tu hapa hajafuatilia nyuma tangu mwanzo, tukufahamu japo kwa ufupi kuhusu historia yako, ushuhuda wako kwa ufupi, historia yako ya wokovu, utumishi wako kwa ujumla, itapendeza sana. Karibu sana tuweze kufahamu habari machache kuhusiana na wewe.
Asante. Naitwa mtumishi wa Mungu Salome Godwin Luhele. Ni mwanamke ambaye nimeolewa. Nilifunga ndoa yangu na mchungaji Dr. Gwambae Osborne Kimanuka. Mungu ametujalia, tunao watoto na tuna wajukuu pia. Lakini kuhusiana na safari yangu ya wokovu, kweli nilimpokea Yesu nikiwa darasa la 6 wakati nasoma shule ya msingi. Maisha ya wokovu yameendelea mpaka nilipoolewa, lakini kama nilivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu na wa serikali. Nimepita kwenye shule na vyuo mbalimbali. Nakumbuka wakati nasoma historia, kakutana na watu wa historia wanasema mwanadamu alitokana na sokwe. Hili swala likaanza kunichanganya, lakini tumeenda watu wa biolojia nao hawaamini sana juu ya uwepo wa Mungu. Haya ni miongoni mwa maswali ambayo yalisumbua ufahamu wangu na nikapelekea kuanza kutafuta uhalisia wa hizi habari ya kwamba je, kile ambacho niliamini na nikakubali kumpokea Yesu, ili swala ni la ukweli au nilidanganywa? Nikatamani kujua vizuri, na hapo ndipo nilipoanza kuamua kutafuta kwa maombi. Nikaanza kujifunza kuomba, kaanza kujifunza polepole kufunga. Lakini ninachotafuta ni nini? Kutafuta uhalisia. Ni kweli Mungu yupo kama wahubiri pia wanavyosema? Ili kama kweli atakuwa Mungu yupo, hapo ndipo niendelee mbele. Na maana tayari nilikuwa niko njia panda. Kama Mungu yupo, basi niweze kuendelea naye. Lakini kama ningegundua Mungu hayupo, hakika yake nilikuwa nimeshaamua kuachana na mambo ya Yesu, sijui kuokoka, maana sasa ningepata jibu kwamba wanatudanganya. Na ndipo niliposema kama kweli Mungu upo, ninaomba ujidhihirishe kwangu. Jidhihirishe kwangu kama ulivyoweza kufanya kwa mitume na manabii zamani. Nimeweza kuongea kwenye mafundisho mengine ni mambo gani ambayo Mungu aliweza kujidhihirisha kwangu. Lakini labda niseme kimoja ambacho sikukisema kule. Kuna wakati nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Mzumbe na nilikuwa nikikaa kwenye jengo moja linaitwa Mkwawa. Siku hiyo nilikuwa nina ratiba zangu za kufua mapema alfajiri ili niweze asubuhi kwenda kusoma. Lakini kilichotokea kweli nikaamka, na wakati ninaamka nilikuwa naishi nimelala siku hiyo na mabinti wawili, kaniomba niwawekee simu zao kwenye charge. Na kweli nikaweka, na ya kwangu nikaacha pale, nikaenda bafuni kwa ajili ya kufua. Wakati naendelea kufua nikasikia sauti ikasema na mimi, kumbuka sijalala, niko bafuni nafua. Kaniambia rudi chumbani. Sasa narudi chumbani kufanya nini? Kwa sababu nguo zote nimekwisha kuzichukua. Narudi chumbani kufanya nini? Sikufuatilia, nikaacha. Ikarudi tena safari ya pili. Nazungumza ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amekuwa akijidhihirisha kwangu. Ilivyorudi mara ya pili bado sikutilia maanani. Ikarudi safari ya tatu ikaniambia kitakachotokea usilalamike. Baada ya kusikia hivyo niliamua kuacha kufua nikaondoka.
Nilivyoingia chumbani nikakuta binti ambaye hatukuwa tunaishi naye amesimama pale karibia na meza. Nikamuuliza una shida gani? Akaniambia nimekuja hapa ninamtafuta Mariamu. Nikamwambia hiki chumba hatuna Mariamu. Nikawa nimemtajia majina ya wale wasichana ambao nilikuwa nao siku hiyo. Baada ya hapo, kwa sababu nilianza kuona ananipotezea ratiba yangu, lengo langu ilikuwa tu yani nimjibu tu haraka aweze kuondoka niendelee na ratiba zangu. Kweli baada ya hapo akaondoka. Lakini kitendo cha yeye tu kuondoka, macho yangu yakaangalia mezani. Nikakuta zile simu ambazo tulikuwa tumeziweka kwenye chaji ili zipate moto zilikuwa ziko disconnected. Kwa maana ya kwamba yule binti alizidisconnect, alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo nikashtuka, nikasema, nani ame disconnect? Nikawaamsha wale wasichana. Nani ame disconnect hizi simu? Wale watoto wa kike wakaniambia, mama sio mimi, mama sio mimi. Kwa hiyo nikawaambia, huyu binti aliyekuwa hapa mmemuona? Mmoja akaniambia, akasema kweli mama, mimi nilimuona. Tena nikawa na maswali, mbona leo mama amevaa suruali kulikoni? Ila nilikuwa na usingizi wa mawenge mawenge. Kaambia sasa yule binti ni mwizi, amedisconnect hizi simu zetu, alitaka kuziba. Kwa hiyo kama mnaweza, hebu mmoja atelemke chini, mwingine apande juu gorofani. Huyu tunaweza tukampata. Kweli wale watoto wakaamka hivyo hivyo, wakashuka, mwingine chini, mwingine juu, na baada ya hapo walimkamata yule binti. Hiyo ilikuwa ni kwenye saa 12 alfajiri. Lakini unaweza ukashangaa walivyompekua, walikuta tayari kwenye mkoba wake ana simu 9. Binti mtoto wa kike. Sasa ina maana angechukua na zile za kwetu 3, zilikuwa smartphone ngapi? 12. Hii ni neema ya Mungu. Nasema ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amejidhihirisha kwangu, lakini ni kwa sababu nilichukua hatua ya kutaka kujua, je, Mungu upo au haupo? Na katika maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye kwa kweli sijui niseme ni mpole au ni mtu nisiyeweza kuongea sana. Nilikuwa mtu mmoja ambaye ni mwoga sana, siwezi kusimama katikati ya watu na kuongea. Nimekuwa siwezi hata ile kuinuka kwenda kupeleka sadaka, nilikuwa ninaona aibu, nashindwa. Natamani ile ya zamani waliokuwa wakipitisha vitunga. Yaani unaweza ukaona jinsi gani nilikuwa dhaifu. Lakini baada ya kugundua sasa Mungu anajidhihirisha kwangu, nikamwambia sasa unitie nguvu, kwa sababu hakuna ninachoweza, waona jinsi nilivyo. Ukinitia nguvu kweli sasa nitakutumikia. Na nilianza pole pole, nilianzia kazini. Kama nilivyosema mimi ni muuguzi. Nikiwa zamu ya usiku nilianza ninawasemesha wagonjwa, nawasalimia, nawasemesha, nawaambia tuombe. Tunaomba halafu wanalala, nikiamini kwamba wachawi wanatembea sana usiku na kunyonga roho za watu. Kwa hiyo nikiwepo kazini ninawaombea wanalala ili walale salama. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Mwanzoni nilikuwa nikiomba, lakini baadaye nikaanza nikaongeza hatua nyingine. Kabla ya kuomba nasema neno la Mungu kidogo, halafu ndipo tunaanza kuomba. Nilikuwa nafanya hivyo kwa wodi moja moja, baadaye nikawa naongeza, naongeza, naongeza. Mwishowe nikaanza kuwa naenda kuhubiri sokoni. Nashangaa sana Mungu aliniwezeshaje. Sauti yangu ni ya kawaida sana. Lakini nilikuwa nikienda kuhubiri sokoni, sina microphone. Yaani sina kifaa chochote, nasimama na kuanza kuhubiri kwa kutumia sauti tu. Leo hii namshangaa Mungu. Nimeenda hivyo, baadaye nimeendelea nikaanza kuhubiri kwenye mabasi. Leo hii nahubiri kwenye mabasi. Leo hii naweza kusimama kwenye magulio. Nikiwa kwenye basi sasa hivi nina horn speaker, natumia horn speaker. Nikiwa kwenye magulio nina kispika kidogo hivi vya sola. Natumia hicho kwa ajili ya kuhubiri. Ninahubiri kwenye mastendi ya basi. Hivyo ninaendelea na semina mbalimbali ndani ya makanisa. Ninamshukuru Mungu, ni amenisaidia, niseme ameniwezesha. Lakini safari ya wokovu haikuwa rahisi.
Yaani hivi ninavyosema, kusimama na kutembea na Mungu sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Nakumbuka nilivyookoka, baba yangu alikasirika sana, alichukia sana, ilikuwa ni kupigwa, unapigwa, yani sijui kama mwizi au kama nini, lakini bado niliendelea kumwamini Yesu. Ninachoweza kusema ni wakati wa ubatizo wangu. Wakati wa ubatizo mimi nilikuwa ni Mwanglikani, lakini nikaamini, nikahamia makanisa yanayobatiza kwa maji mengi. Wakati wa ubatizo baba yangu akajua huyu ataenda kubatizwa, nikafungiwa ndani. Nikafungiwa ndani ili nisiweze kutoka. Lakini kitu Mungu alichokifanya nilitumia tu ni kama akili ya kawaida, na sisi ni binadamu, tuna maumbile, wakati mwingine wanatakiwa kwenda uani au chooni kwa lugha ambayo ni rahisi. Kwa nikaomba ruhusa ili nitoke niweze kwenda chooni. Nilipofika kule chooni wazo likaja, si uondoke tu upitie huku huku. Kwa hiyo nikatoka kule chooni, ndio hivyo hivyo nilivyokuwa nilienda hivyo hivyo mpaka nikaenda kubatizwa. Mazingira yalikuwa nyumbani magumu sasa, na wakati mwingine nililazimika kukaa kwa watu kwa sababu ya ile hofu tena ya kurudi nyumbani kupigwa. Kwa ni mazingira ambayo nimepitia. Safari ya wokovu sio rahisi kama watu wanavyoifikiria. Yesu yupo, atatuwezesha. Nimesema kwingine kwamba yeye ashindaye atapata taji. Zipo taji za aina nyingi. Kwa nikutie moyo wewe ambaye pengine unayeweza kuwa unapita kwenye mazingira magumu, ni sehemu ya wokovu. Endelea kumwangalia Yesu, inua macho yako angalie msalabani tu, usirudi nyuma, kwa sababu ukirudi nyuma tena unaanza safari ya kwenda mbele itakugharimu. Ni aheri ung'ang'anie, na hasa tunapoendelea kuishi katika hizi nyakati za mwisho tuweze kumaliza vizuri. Nami natamani niweze kuendelea mbele mbele mbele, nimalize pia na mimi vizuri. Mungu akubariki. Yale yote ambayo nimezungumza kwenye hizo jumbe nyingine, kama utakuwa umesikiliza, hakuna nililotunga kwa akili zangu hata moja. Sijatunga, shuhuda zote nilizozisema ni kweli, na shuhuda zipo hata nyingine, lakini sijaweza kuzitamka. Lakini nasisitiza yote niliyosema sijatunga, yote ni shuhuda za ukweli.
Katika maisha yako ya wokovu, historia yako kwa ujumla, je, kuna kipindi chochote ambacho umewahi kupata ugumu wa kumtumikia Mungu pamoja na kufanya kazi? Yaani kwamba pengine kazi yako ikawa inakupa ugumu kumtafuta Kristo, ama ikawa kuna maeneo ambayo ulikuwa unashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kazi yako?
Ya ugumu ambao kwamba naweza nikawa nimepata ugumu wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kazi. Ya, inaweza ikatokea, lakini bado haiwezi kunizuia kabisa. Mimi kama binadamu, kwa sababu maandiko pia yanasema asiyefanya kazi na kula asile. Kwa hiyo kazi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu usipofanya kazi wewe utakuwa ni mwizi, na waezi hawaendi mbinguni. Kwa hiyo kazi ni uhai, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Najitahidi kufanya kazi, lakini pia natenga na pia na muda mwingine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwingine anaweza akasema kwamba siwezi kwa sababu ninafanya kazi hizi. Huwezi kujitetea mbele za Mungu kwamba mimi ninafanya kazi siwezi kumtumikia Mungu. Ile itakuwa ni njia tu ambayo wewe mwenyewe umejiwekea kama mlango wa kutoroka, lakini ile haitakusaidia siku ya mwisho, kwa sababu unaweza ukaona hata mimi ninafanya kazi lakini bado ni Mungu ananiwezesha, ninamtumikia Mungu. Vyote vinatuhusu. Kazi za hapa duniani ni za muda, lakini ile tunaifanya kwa ajili ya Mungu malipo yake ni ya milele na milele. Kwa hiyo jitahidi kama unafanya kazi nyingine, lakini hebu balance kufanya kazi zote mbili. Tuna maisha, tuna mtu mbili. Tuna mwili lakini kuna mtu wa ndani ambaye ni wa milele na milele. Kwa sasa bado nipo Nzega, namtumikia Mungu. Mawasiliano yangu ni Namba ya Airtel 0784776773. Tarudia tena, ni namba ya Airtel 0784776773. Tatoa na namba nyingine ya pili ambayo ni ya TTCL 0789776773. Narudia 0739776773. Karibuni.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511118192773. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.